Sikuajiriwa Yanga kama afisa mhamasishaji kama watu wengi wale maadui zangu wakuu wanavyoisema. Yanga iliponitangaza Serena Hotel August ile, ilisema tunamtambulisha Haji kama spokesman wa club, msemaji wa club ya Yanga. Nitambulishwa hivyo na uongozi wa Yanga, na wakati ule kulikuwa na afisa uhamasishaji Nugas alikuwa na afisa habari Bumbuli, wote walikuwepo. Baadaye akaondoka Nugas, nikabaki na Bumbuli. Hivyo hivyo hivi sasa kaingia Ali Kamwe, atabaki kwamba afisa habari ni sasa hivi nimefungiwa, lakini bado mimi ni msemaji wa klabu ya Yanga nilifungiwa. That's it. Hiyo ndio uhalisia. Na hata yeye alipopewa hiyo ajira anajua kwamba yeye ni afisa habari, spokesman wa club ni mimi, na nimefanya hiyo kazi mwaka mzima. Hata mwaka jana tulikuwa naye Bumbuli, na sina tatizo. Nitafanya tatizo la mtu anayekuja kufanya kazi ya habari. Sasa mimi sasa hivi nianze kweli hadi kupokea simu za kwenye maredio kwa jamani, eh? Hebu basi nionieni huruma, hiyo kazi nimefanya kwa muda mrefu, tumegawana majukumu. Hata wakati niko na Bumbuli anafanya hizo, anakwenda kwenye media tour nyingine, anaongea na waandishi wa habari, wakati mwingine anaongea na maredio, kazi yake hivyo hivyo ataifanya ndugu yangu Ali. Msifanye kama vile mimi na tatizo na Ali. Nawezaje? Mimi ni mkubwa sana ndugu zangu katika level hizo, eh? Msifikishe huko. Alafu kwa nini mbona nimeona wanaoshabikia kama kuwa na vita ni watu wa huku. Kuna rafiki yangu mmoja leo kaandika, unajua bwana wewe unaona Yanga hawakutaki ndio maana amemleta Ali Kamwe. Kwa hiyo alipokuwepo Bumbuli walikuwa wanamtaka. Maana Ali Kamwe kufanya kazi ya Bumbuli. Yaani nashangaa Watanzania, sijui mmekuwa akili zenu wakati mwingine kichwani kuna kuwa mmetoka ubongo, mnachukuliwa matope, mnajazwa, mnachukuliwa vinyesi, mnatolewa ubongo baadhi ya watu. Yaani anasema kwamba Yanga hakutaki bwana, ndio maana mleta Ali Kamwe. Kama nani Ali Kamwe katangazwa juzi na peji zetu jana ni kama afisa habari. Lakini mnasahau kwamba mwezi mmoja nyuma kulikuwa na afisa habari anaitwa Hassan Bumbuli. Kwa hiyo wakati ule alikuwa ananitaka. Hiyo nafasi tumetangaza, mimi nilikuwa sijafungiwa. Au mmesahau ndugu zangu? Oh bwana, Yanga hakutaki, rudi Simba. Hivi nyinyi mnazijua raha za wananchi nyinyi? Maisha ya Yanga niache. Mimi nikuulize swali, chuma kama hichi unawezaje kukipata kama wewe usemei kubwa kama Yanga Afrika? Kudadeki mwamba kama huyu unamtolea wapi uko unasemea madongo poromoko chuma kama hiki? Au mwangalie Rubaina, unampataje yule mwanamke kama yule? Najua nimetoa wapi
Kwa hiyo akiwa Yanga ndo
huku vyuma tu mtaka mimi wewe oh. Mimi ni mwananchi na always wananchi tunabaki kwa wananchi, na sina tatizo lolote na Ali Kamwe, sina tatizo lolote na Priva. Msitake kutengeneza drama zenu, wala hakuna. Na kesho nitawaambia vijana, kesho wawaone nyinyi mnaotengeneza hizo drama, maana hiyo sio kazi yangu mimi. Nitawaambia Ali, nitawaambia Priva, zungumzeni na watu wenu ambao sasa hivi wanajifanya wao wanawapenda sana. Ni nani mnakuwa kila siku nyie tu drama? Mimi na matatizo na Ali. Mimi tajiri kwanza kidogo dogo katika maafisa habari wa Afrika, mimi tajiri ni mwaziri. Sasa wadogo zangu bwana, kuna siku wamenasa bwana, chukua mafuta. Ni vipi bwana, mbona unatengeneza maisha magumu? Yanga hatuna mgogoro. Wale na wadogo zangu watafanya kazi vizuri, na umeona kwa mfano kwenye digital wameanza vizuri. Kuna mmoja hapa nimeona kwa swali, mbona hujawapongeza? Mabibi na mabwana, kila jambo lina wakati wake. Mimi sipongezi tu hivi katika jambo kubwa kama lile, mnanifahamu utaratibu wangu. Mimi napongeza katika muktadha ambao una hadhi ya kuwakaribisha watu ambao wako katika idara yangu. Siwezi kuwapongeza kirahisi rahisi tu kama unavyotaka niandike hongera. Hapana, afadhali ingekuwa idara nyingine. Hiyo ni idara yangu mimi, alafu tena nipongeze kirahisi rahisi. Tafika wakati wake, namaliza honeymoon, nitafanya video nzuri ya kuwakaribisha, ya kuwapa support, ya kuambia maneno mazuri, ya kuwapa nguvu, na msitumie hii nafasi mkadhani kwamba mnaweza tukagombana. As long as umekuja Yanga, mimi shekhe, ukija Yanga Afrika wewe jua utapata support full. Haya ya nyuma mimi hanihusu tena. As long as umekuja Yanga utapata support. Na ni ya Mayele, guys, acheni.
Acheni, yashapita. Acheni kabisa kabisa, acheni kwa sababu haifai. Nani alikuwa anaiponda anaisema Yanga anaicharura kunizidi mimi nchi? Si mmenipokea na mnaenjoy sasa hivi kuwa na Haji Manara. Kwa hiyo shida kwa wao. Acheni tusonge mbele, maisha haya hayahitaji hivyo. Hata mimi nilivyoingia tena, mimi nina bahati mbaya mke wangu, watu wengi hawajui. Mimi nilipoajiriwa Simba mara ya kwanza, watu wa Simba, mmetuletea Yanga huyo mtoto Sunday Manara hawezi kuwa, sababu bangu amecheza Yanga, hawezi kuwa Simba, huyo ni Yanga. Baadhi walipinga. Baadaye nishakaa nao miezi mitatu tu, wakanifurahia, wakanipenda, wakawa wao wakaniita Dela Boss, wakanipenda na nimeondoka, wengi wamesikitika sana, wengine wakahama na mimi, na hao walipinga kama naingia Simba.
Wengine wameona.
Pia nilipokuja Yanga mwaka jana pia ilitokea hivyo hivyo, mnamleta mtu alikuwa Simba hafai, si nini. Hawa waliopinga leo wengine ndio washabiki wangu wakubwa. Kwa hiyo ni maisha. Ali Priva, karibuni Yanga Afrika. Achaneni na takataka hizo zinazoandika andika mtandaoni maneno ya kuwafitinisha. Msikubali kufitinishwa na mtu ambaye mnakuja kufanya naye kazi, mtu ambaye ana experience kuliko nyinyi, mtu ambaye anajua hii industry kuliko nyinyi. Nyinyi wadogo zangu, kuweni comfortable, mtapata kila aina ya ushirikiano ambao utawafanya nyota zenu zing'ae. Kubwa ni kwamba mnakuja kufanya kazi ya wananchi, hamji kuja kufanya kazi zetu binafsi. Yaani tunapopata majukumu haya, interest yetu iwe top, protect at any cost club yako, ipe heshima klabu yako kila hali. Hiyo ndio sifa. Basi kwa karibuni sana ndugu zangu, achaneni na hizo takataka.